Ni aibu kubwa kwa taifa la Tanzania leo kuchukua makocha kutoka Burundi kuja kufundisha timu zetu za Premier League. Kocha msaidizi wa Simba anatoka Burundi, Mbeya City Burundi, Mbao Burundi. Kwenye FIFA ranking Tanzania iko juu kuliko Burundi. Kwa hiyo nidhani ni wakati wa serikali sasa kuwekeza kwenye kutrain makocha. Hata kwenye michezo ya Commonwealth juzi, mabondia wetu walikuwa wanasimamiwa na makocha kutoka Kenya kwa sababu wa kwetu hawana sifa za kukaa kwenye ring. La pili, mwenyekiti, viwanja vya michezo. Ni kweli viwanja vyetu katika mikoa yetu vingi hivi vya mpira wa miguu vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini havipo kwenye hadhi nzuri. Ushauri wangu ni nini? Ili utoe product nzuri ya wachezaji lazima uwe na viwanja vizuri. Niombe serikali, wala si dhambi, kila mkoa, Majimaji, Mbeya, hebu ikiwezekana kaeni na jeshi. JKT wanaweza kumaintain hivi viwanja na vikawa katika ubora mzuri zaidi. Nyinyi mkawa mnachukua kamisheni kama Chama cha Mapinduzi. Viwanja hivi vitakuwa na ubora sana. Ukienda Misri, ukienda Port Said, ukienda Ismailia, viwanja vyote ni vizuri kwa sababu vinakuwa maintained na jeshi. Badala ya JKT kushughulika na mikopo ya matrekta, huu ni wakati sasa wa kumaintain viwanja hivi. Ushauri wangu wa tatu leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wachezaji wengi sana wa kigeni hapa Tanzania na tuna makocha wengi wa kigeni hapa Tanzania. Kama kuna kosa ambalo mchezaji anayecheza kwenye nchi nyingine as an international player or profession anaweza kupata kosa kubwa sana kama atakwepa kodi. Lionel Messi alipata matatizo, Cristiano Ronaldo alipata matatizo kwa sababu ya kukwepa kodi. Sisi Tanzania wachezaji wetu hawa wa kigeni hawalipi kodi. Na hata registration fee, mchezaji anasajiliwa kwa milioni 80, lakini anachukua hiyo fedha anaondoka nayo kwenda nyumbani kwao, serikali inakosa mapato. Niwaombe BMT hili jambo waliangalie. Kuna wachezaji wamesajiliwa hapa kutoka Zimbabwe, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Ivory Coast, kutoka Benin. Na wengine hawana hata kiwango, lakini fedha anayolipwa kama registration fee hailipwi kodi. Kwa ushauri wangu ni kwamba leo hata ukimuuliza Mheshimiwa Waziri pale kwamba hebu tuambie tu kwamba wachezaji wa kigeni kwenye registration fee walilipa kodi kiasi gani, sidhani kama ana majawabu. Huu ndio ushauri wangu nilikuwa napenda niutoe leo. La mwisho, nchi zilizoendelea kimichezo duniani, fainali za FA zinafanyika makao makuu ya nchi ile husika. Lazima tuwe na huo utamaduni kuliko leo. Mwaka jana tumecheza Dodoma, mwaka huu Arusha, kesho kuta utasikia Chemba, kutoka Chemba utaenda kucheza wapi? Mafia au kwa Kakoso kule. Tuwe na msimamo kwamba fainali ya FA inachezwa kwenye
Asante.